Kwa sababu umebeba kitu kikubwa. Wanaosoma shuleni na wao wanakutana na vita. Ukienda kwenye kazi unakutana na vita, ulipoajiriwa vita, kwenye biashara vita. Si wewe unayotafuta au biashara yako, kinatafutwa kile ulichokibeba ambacho kiko ndani yako. Tulifungua mlango Yesu akaingia, ukasema Yesu kula na mimi na mimi nitakula na wewe, si ndio? Haya, huyo Yesu anayekula na wewe, vile tu una mega tonge unafikisha hapa, mdomo hautaki kupokea chakula. Hapo vipi? Yesu anakula na wewe. Hapa unaona mkono umekaza, kupeleka hivi huwezi, tonge liko mdomoni, unafanyaje? Mwingine ataanza kulia, kama nina Yesu afu ndio napitia haya, Yesu hapa hayupo, niende tu kwa Kalimanzira. Ndio mnavyowazaga, usiwaze hivyo. Sawa, Yesu yupo na anajivunia wewe kama vile Mungu alivyojivunia Ayubu. Haleluya. Matendo 16:37. Paulo 16:37. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini na waje wenyewe watutoe. Angalia, Paulo amekamatwa na wenzake, wamepigwa, wamepigwa, wamepigwa. Saa imefika, Paulo anaanza kujitetea, sisi tumepigwa na sisi ni Warumi kama wao walivyo Warumi. Haya, wewe nadhani wewe una ndugu, hao ndugu hawezi kukushambulia wewe kwa sababu umembeba Yesu? Wanakushambulia. Na kuna wengine hapo washatengwa kwenye familia zao. Jamani, uongo kwamba wewe kama umeokoka utajua sisi tuna dini yetu, dini aliyoacha baba, aliyoacha bibi, ndio tuna dini yetu. Wewe umejifanya kuokoka, utajua yakikupata utajua mwenyewe huko huko. Wako watu hapa wameshatengwa. Kwa nini? Kwa sababu hawaendi kwenye dini aliyoiacha baba, mama, na shangazi na hao mababu. Unasema nimeokoka na mimi. Paulo anajitetea, wametupiga viboko, wametufunga gerezani, na sisi tu Warumi, na sasa hivi wanataka kututoa kwa siri, waje watutoe wenyewe. Wanaona aibu. Kwa nini wanaona aibu? Kwa sababu wewe kimwili ni ndugu yao, isipokuwa wana hasira na hicho kitu ulichokibeba. Yaani wana hasira na huyo Yesu aliyeingia ndani yako, huyo ndio wana hasira naye, lakini wewe kimwili hivi ni ndugu yao. Kwa hiyo wanaona aibu tena kukurudia kwa mara ngapi? Ya pili. Ninaomba fahamu zako zikombolewe, wala mashetani yasikutoe kwenye uwepo. Sema amina. Matendo ya Mitume 7:59-60. Matendo ya Mitume. Twende 7:59-60. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.